Kusimamia. Na mimi nataka niwahakikishieni kwamba katika miaka mitano inayokuja ilani ya CCM kwanza imeongelea madini ya kimkakati, ambapo katika madini ya kimkakati ilani ya CCM imesema watakaopendelewa ni Watanzania. Ilani ya CCM inalazimisha kwamba tutakapofika baada ya uchaguzi tunaenda kutengeneza sera, sheria na kanuni zinazolazimisha madini yote ya kimkakati Watanzania ndio wawe wawekezaji wenyewe. Watu kutoka nje watakuwa wabia tu na sio wamiliki peke yao. Na tunataka ushiriki wa Watanzania wa kweli kweli, sio ushiriki wa makaratasi. Habari ya Watanzania kutumiwa tu kusaini na kupewa fedha kidogo wakiwa wamesaini makaratasi wakaondoka wanachekelea. Maana wakati mwingine mtu anapewa milioni 5 anatoka chekelea kama zuzu, mwenzake amepata mabilioni. Tumesema tutawalinda Watanzania, wakisha saini tunawalinda, makubaliano yazingatiwe kwenye mikataba ile. Lakini pia tutahakikisha leseni za wakulima wachimbaji wadogo wadogo zinatolewa kwa wingi inavyowezekana. Hata sasa hakuna kipindi katika historia ambacho leseni za wachimbaji wadogo zimetoka kwa wingi kama kipindi cha Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa msisitizo tutaendelea nao kwenye leseni za wachimbaji wadogo wadogo. Lakini pia kitaifa tumefanya uamuzi kwamba katika sekta rasmi na sekta isiyo rasmi tunakwenda kutengeneza ajira mpya milioni 8. Ajira mpya ngapi? Ajira mpya milioni 8.